Roho Mtakatifu anakusaidia viwango vyako vya kiroho vipande. Roho Mtakatifu anakutoa kwenye hali ya uchanga, anakupeleka kwenye hali ya utu uzima. Jamani, amen. Hiyo ndiyo sifa na faida ya Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu faida yake mojawapo, unanena wazi wazi. Faida ya Roho Mtakatifu, unanena wazi wazi. Yaani mtu ambaye umeokoka na umejazwa Roho Mtakatifu lazima unene wazi wazi. Ukimwona mtu yuko kanisani, tunaimba, tunaabudu, neno inaingia, maombi yanaenda, hajajaa Roho Mtakatifu, huyo bado ana changamoto. Bwana asifiwe. Kwa hiyo faida mojawapo ya Roho Mtakatifu, Pentekoste maana yake ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ya Pentekoste. Na ukisikia huyu ni Mpentekoste, maana yake ndani yake kuna nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndani yake kuna nguvu, maana kuna falme mbili huwa zinapambana kuwateka watu. Kuna ufalme wa shetani na ufalme wa Mungu. Sasa ukiwa hapa unatoa na ufalme wa Yesu Kristo. Sema amen. Kwa hiyo ufalme wa Yesu huo ndio unakusaidia kunena waziwazi. Matendo ya Mitume sura ya 10 na mstari ule wa 38.
Wa Nazareti,
Habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
jinsi Mungu alivyomtia mafuta
na nguvu, naye amezunguka huko na huko
na nguvu, naye amezunguka huko na huko
akitenda kazi njema
akitenda kazi njema na kuponya wote
na kuponya wote na walioonewa na Ibilisi,
na walioonewa na Ibilisi,
maana Mungu alikuwa pamoja naye.
maana Mungu alikuwa pamoja naye. Huyu ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alipozaliwa akaishi miaka 30. Baadaye akaingia kazini. Alipoingia kazini akafanya kazi, lakini kabla hajafanya kazi alipokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Na alivyopokea nguvu ya Roho Mtakatifu akaanza kunena wazi wazi habari za Yesu Kristo Mnazareti ali hai. Haleluya! Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, akikaa ndani ya mtu, faida mojawapo unanena wazi wazi, unaongea wazi wazi, unasema wazi wazi. Mtu aliyejawa na Roho Mtakatifu mahali popote haogopi kusikia kwamba watu wanamtaja umeokoka, umejawa Roho. Maana ukitembea mahali popote watu lazima wakufahamu. Jamani, haleluya! Hiyo ndiyo faida mojawapo ya Roho Mtakatifu, unanena wazi wazi. Yesu hakujificha. Yesu mahali popote alinena wazi wazi, alizungumza wazi wazi mahali popote alitembea. Biblia inasema nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake. Haleluya! Lazima mtu yawa Roho mwenye nguvu ya Mungu ndani yako, unene wazi wazi, uongee wazi wazi, mambo yako yawe wazi. Haleluya! Ni mambo ya asubuhi, huwezi kuacha kutenda dhambi kama huna nguvu ya nani? Huna nguvu ya Mtakatifu. Huwezi kuwa jasiri. Ukiona mshirika anamkimbia mchungaji, tayari na matatizo. Kuna vitu haviko nini? Haviko sawa. Nimeambia asubuhi, nikamwambia lazima mshirika unapojawa. Yesu anasema alipojawa Roho Mtakatifu akawaambia watu habari njema, viwete wakatembea, vipofu wakaona. Maana kazi ya Roho Mtakatifu huwa haijifichi, huwa haifichiki. Jamani, amen. Kwa hiyo faida mojawapo Roho Mtakatifu ni kunena. Kanisani, uwe ni kijana, uwe ni binti, uwe ni mama, uwe ni mzee, uwe ni mtu mzima, lazima ukiwa viwango vya kwanza vya ukuaji wa mtu, anapobatizwa tu lazima anene kwa lugha mpya. Mimi nilipookoka nikampokea Yesu nikiwa bado kijana mdogo. Nilipompokea Yesu nikabatizwa kwa maji mengi, nikawa na kiu na hamu. Ninapoona wengine kanisani wanajaa Roho Mtakatifu, ninajiuliza, Mungu, mimi na nini? Nilipata tabu.
Nikamuuliza rafiki yangu kwamba nifanyeje ili niweze kujawa na nguvu ya Roho nini Mtakatifu. Kijana mmoja alikuwa ametangulia kiroho. Ni vizuri kuwa na rafiki aliyepevuka kiroho. Ukiwa na rafiki aliyekufa kiroho utakufa kiroho. Kwa hiyo yule rafiki akaniambia haina shida, twende leo kwenye mkesha tukiwa watu wawili. Nakwambia wale mliokulia kijijini kama mimi, mvua ikinyesha, unapowasha moto, ule moto unakuwa na moshi mwingi. Nakwambia unachukua muda mrefu ule moto kufanyaje? Kukamata kuni. Sasa mimi ilikuwa ni shughuli mpaka asubuhi. Anasema sema baba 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 baba. Tukaenda. Baadaye gari ikakamata moto. Jamani, haleluya. Jana nikawaambia, nikaenda mahali fulani, yule mchungaji wangu mmoja akaniombea tukiwa na maombi. Nilipoanza kunena kwa lugha, lugha ilianza kutembea. Yule mchungaji, watu wameweza kunena kwa lugha, mimi nikabaki kanisani na nena kwa lugha. Nikamaliza, akasema karibu chakula. Wakasema naomba ombee chakula. Walipoanza kuombea chakula, nikaanza kunena kwa lugha, wakakamata wakarudisha darasani, wakaendelea kula chakula, nikaendelea kunena kwa lugha, nikarudishwa darasani. Nikiwa darasani mama anafundisha, nikaanza tena kunena kwa lugha. Mwalimu akasema rudisheni kule chumbani, nikanena mpaka usiku. Na kuambia wakati wa chakula cha jioni wakanirudisha mahali pale, wakati chakula kiko pale mbele yangu, watu wamekata chakula, nikaanza kunena kwa lugha, wakasema mwacheni mtu huyu. Nikafurika Roho Mtakatifu. Umsimu ukifika saa 8 usiku, ulipoamka saa 8 usiku, nikanyamaza kimya, nikatulia, naangalia niko wapi. Wale mtu mzee lele mchungaji yule alikuwa ni mzee mchungaji mzee Kanyota. Mzee Kanyota alipenda sana ujazo wa Roho Mtakatifu. Yule mzee Kanyota akasema sasa hapa ni kazi moja. Nilipojaa Roho Mtakatifu nikawa na ujasiri, nikawa na nguvu mpya. Akanichukua tukaanza kutembea pale Ifakara, tunashuhudia nyumba kwa nyumba, woga umeondoka, mashaka yameondoka. Yesu Kristo alipopata nguvu mpya, Biblia inasema alipita kila kona, alipita kila kona, viwete walitembea, vipofu waliona. Yesu hakuwa na mzaha, Yesu hakuwa na mambo mengine, alikuwa na jambo moja tu, kuwaleta watu kwa Yesu baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yeye akiingia ndani ya moyo wako, utajikuta unasamehe, utajikuta unaachilia. Leo Wakristo wengi sababu wana Roho Mtakatifu, wana watu wengi wamebeba kwa mioyo yao, wana watu wengi hawajawasamehe. Kitu kidogo ni changamoto, maana Roho Mtakatifu kama hayuko ndani yako, lazima utakuwa na changamoto ya kiroho. Faida nyingine ya Mtakatifu, Roho Mtakatifu anakusaidia magumu kuyafanya kuwa mepesi. Roho Mtakatifu anakusaidia yale magumu kuyafanya kuwa mepesi. Wapenda, ukiokoka tamani Roho Mtakatifu akuongoze. Kuna vitu vingine huwa ni vigumu. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja nikamwambia, mtumishi, hili swala litakuumiza kibinadamu, lakini ukimwambia Yesu atalifanya kuwa rahisi. Jamani, amen. Watakatifu, amen.
Kwa majina naitwa David Frank Mwanjela, nikitokea katika kanisa la FPCT Mafiga Galilaya Temple chini ya mchungaji Julius Fumbo. Leo ni siku ya tarehe 19 mwezi wa 5 2024, Jumapili nzuri kabisa ambayo tulikuwepo hapa ibadani tukihudumiwa katika nyanja mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa somo la leo ambalo lilikuwa ni kuhusu Roho Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu kwa maana katika somo hili tumejifunza vitu vingi na tumebarikiwa sana. Asante.
Kwa majina yangu naitwa Elkana Eli Kiumbi, ninasali hapa FPCT Galilaya Temple. Siku ya leo tumejifunza somo la Roho Mtakatifu ambapo tumeona Roho Mtakatifu ana faida nyingi. Mojawapo ya faida, Roho Mtakatifu anakupa ujasiri wa kufanya jambo ambalo yani huwezi kutegemea, na pia anakukumbusha mambo mbalimbali ambayo huwezi kuyatambua kwa muda ambao umejificha sana. Ndio hivyo, asanteni.